Serikali imeombwa kuunda tume ya kuchunguza chanzo cha vurugu zilizotokea mji mdogo wa Ilula wilayani Kilolo mkoani Iringa zinazodaiwa kusababishwa na malalamiko ya wananchi ya muda mrefu kuhusu utendaji wa baadhi ya askari wa polisi wasio waadilifu katika eneo hilo. Ombi hilo limetolewa na mbunge wa jimbo la Kilolo Profesa Peter Msolla alipotembelea eneo la tukio na kujionea athari zilizotokana na vurugu hizo zilizosababisha kifo cha mtu mmoja na kadhaa kujeruhiwa na wananchi kumwomba kufuatilia kwa karibu ili haki itendeke. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka huko Iringa.
Wananchi wakisubiri kuaga mwili wa marehemu Mwani Mtandi nyumbani kwake Ilula, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa. Diwani wa kata ya Nyalumbu Ali Kikunga na mwenyekiti wa kitongoji cha Dinginayo Efata Mgaya wanasema kuwa vurugu zilizotokea zimesababishwa na malalamiko ya muda mrefu ya wananchi wa Ilula kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji na baadhi ya askari wa eneo hilo na kushindwa kufanyiwa kazi.
Wamekuwa wakiwabambikiza wananchi kesi, hasa vijana, kwa hatua mbalimbali, wa bodaboda na watu wengine tu, ili mradi wao wanawabambika kesi ili waweze kupata fedha. Kutokana na dhambi hiyo, wananchi wamefika mahali wakawa wanaishi kiunyonge kwamba shida hii itakwisha lini.
Mbunge wa Kilolo Profesa Msolla aliyefika kutoa pole kwa wafiwa ameitaka serikali kuunda tume ya uchunguzi ili kubaini ukweli na sheria kuchukua mkondo wake.
Mimi nawalani kitendo kutumia nguvu ambazo zilikuwa si lazima katika kufanya kazi ambayo vile vile sio kazi ya polisi, kazi ya kuangalia shughuli za biashara ndogo ndogo pamoja na kutoza ushuru ni kazi ya mtendaji na mwenyekiti wa mtaa au kijiji. Hili jambo ni haki za binadamu, uwe chama gani, uwe chama gani. Sasa kwa sababu serikali iliyoko madarakani, serikali ya Chama cha Mapinduzi, watu watalaumu serikali yetu haifanyi chochote pale yanapotokea mambo kama haya.
Hata hivyo, amewataka wananchi hao wa Ilula kuwa watulivu katika kipindi hiki wakati malalamiko yao yakifanyiwa kazi. Katika vurugu hizo, magari matatu likiwamo la polisi yalichomwa moto, nyaraka za polisi kuteketezwa, huku wananchi hao wakiwafungulia mahabusu 13 waliokuwa kituoni hapo baada ya kuvamia kituo cha polisi Ilula. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.